Ndugu waandishi wa habari na Watanzania na Afrika kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, alladhi lahu milki samawati wal ardhi, kwa kuweza kutupa afya njema na uhai na kutupa uzima tulionao. Nishukuru sana kwa kuweza mara kwa mara ninapokuwa na jambo langu muhimu, basi mnatii na kuacha majukumu mlionayo na kunipa kipaumbele kuweza kunisikiliza. Nawashukuru sana kwa hilo, kwa sababu ni jambo kubwa sana na la heshima pia ambalo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na kuwashukuru kwa kuweza kufikisha taarifa na majumbe ambazo nakuwa nazo katika society. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Nimekuja hapa mbele yenu na mbele ya jamii kwa lengo la kwamba mimi kama kiongozi wa dini nina mambo mawili tu muhimu ambayo nataka kuzungumza siku ya leo. Jambo la kwanza ninalotaka kuzungumza ni kwa ajili ya mustakabali tu wa taifa letu. Tanzania ni taifa ambalo ni zuri, ni taifa la kipekee sana, na naamini sisi sote tunafurahia kuwepo ndani ya taifa hili. Lakini amani itakapokosekana katika taifa hili, hatuwezi kufurahia, hatuwezi kuabudu, hatuwezi kusifu, hatuwezi kufanya shughuli. Hakuna shughuli yoyote inaweza ikafanyika katika taifa ambalo halina amani na utulivu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii hasa kwa wakati huu ambao tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Ningependa sana watu waweze kuwa watulivu, wasikivu, lakini tusikubali kuiharibu nyumba yetu sisi wenyewe. Maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini pia hata mwanaume mpumbavu huivunja nchi yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa ningeomba sana kuwa na utulivu. Maneno ni mengi, maono ni mengi, unabii ni mwingi. Hatuwezi kupinga unabii, hatuwezi kupinga mawazo ya watu, lakini ni lazima kwa pamoja tuiangalie kesho iliyo muhimu sana kulikoni tamaa zetu, kulikoni madaraka tunayotamani na kadhalika. Kwa ningeomba nichukue nafasi hii sana kuwaomba viongozi wa siasa, viongozi wa dini, viongozi walioko madarakani kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa salama na kuepukana na kauli tata chonganishi ambazo zinatolewa na baadhi ya viongozi wa dini, baadhi ya viongozi wa siasa, kwa sababu nchi haiwezi kuharibika ghafla. Nchi huwa inaharibika taratibu tu pindi kauli tata zinapokuwa zinatolewa katika taifa. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, inaanzaga hivi. Nchi zote zilizoharibika, yako mataifa ya Afrika ambayo yameingia vurugu, mapinduzi ya kijeshi yametokea, mapinduzi ya nchi yanaanzaga taratibu hivi. Huyu anaongea hivi, huyu anaonesha ubabe hivi, huyu anasema hivi, mwisho wa siku nchi inaingia kwenye machafuko. Kwa hiyo ningeomba, Tanzania ni kioo cha Afrika, kama jinsi ambavyo Afrika inaiangalia Tanzania kama kioo, kama mfano. Ukiangalia historia ya taifa letu, nchi nyingi za Afrika zimepata ukombozi kupitia Tanzania. Marais wengi walioko Afrika wamesoma Tanzania, wamepata knowledge Tanzania, wamepata mbinu za kivita na za uongozi katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo ningeomba taswira hii iweze kuwa nzuri na tuendelee kuwa nayo kwa mustakabali wa taifa letu. Sizuii mtu asimpigie debe mtu yoyote anayemtaka, yoyote unayemtaka. Mimi IPM kwenye huduma yangu nina viongozi wa siasa katika maeneo tofauti. Uwezo ukamlazimisha mtu mchague huyu au lazima huyu, lakini mimi kama kiongozi wa dini ninachokiangalia kikubwa ni nchi kuweza kuwa salama kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Hilo lilikuwa ni la kwanza. La pili, Kwa mara ya kwanza Prophet IPM nitakuwa Mwanza Geita mjini, na nitakuwa pale kwa sababu Mungu anapokupa agizo lazima utii. Kwa mara ya kwanza naenda kihuduma Geita, na nafikiri sijawahi kufika, itakuwa ndio mara ya kwanza kufika Geita. Kwa hiyo natoa ujumbe huu kwa dunia nzima, kwa watu wote mlioko Tanzania na Afrika. Tutakuwepo pale Geita kuanzia tarehe 10, tarehe 11 nitaona watu, tarehe 12 tutakuwa na kongamano kubwa sana linalosema hazina za gizani. Sasa kumekuwa na maswali mengi tutangazo nilipolirusha kwenye social media kwamba kwa nini hazina za gizani? Kwa nini giza? Ni sawa sawa na nilipofanya kikao cha wanaume nilipata maswali mengi sana kwamba kwa nini watu wavae nguo nyeusi? Lakini hapo hapo usalama wa taifa wanavaa nguo nyeusi, watu hawawezi kuuliza maswali. Kwa hiyo ni ile hali tu kwamba tunaposema hazina za gizani, Mungu amesema kwenye kitabu cha Isaya kwamba nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Kwa hiyo ni revelation tu ambazo Mungu anaziachilia kwa mtumishi wake kwa ajili ya kutaka kuleta mapinduzi katika jamii. Mimi ninaamini katika kufanikiwa, siamini katika umaskini. Ninaamini katika kazi, siamini katika miujiza ambayo haiwezi kuwabadilisha watu maisha yao. Siamini katika kusoma maandiko peke yake alafu tusirudi katika matendo. Naamini katika matendo. Kwa hiyo ningependa ndugu waandishi wa habari na Watanzania na Afrika kwa ujumla mnaonifuatilia, tutakuwepo Geita, Geita mjini kwa ajili ya siku moja ya kongamano linalosema namna ya kupata hazina za gizani. Mungu anayo neema ya kutosha, anayo nguvu ya kutosha kuwasaidia watu wake. Tumeona mifano mingi ya watu ambao maisha yao yamebadilika walipofuata hizi sheria na kanuni. Kwa hiyo tutakuwepo pale Geita mjini. Kama nilivyosema kuanzia tarehe 10 tutakuwepo 11 na 12 katika ukumbi sio maarufu sana lakini ni ukumbi ambao ni mpya, upo pale katika viwanja ni uwanja maarufu sana ambapo watu wengi sana huwa wanafanya mambo ya campaign, watu wanafanya mambo ya dini, lakini ukumbi wenyewe unaitwa Free Zone Social Hall, mkabala na uwanja wa CCM Kalangalala. Nimejaribu kuangalia hapa kwenye posta hapa. Ukumbi unaitwa Free Zone Social Hall mkabala na uwanja wa CCM Kalangalala. Kwa hiyo tutakuwepo kwenye huo ukumbi wa Free Zone Social Hall kuanzia tarehe 10, tarehe 11 na tarehe 12. Tutafanya vitu ambavyo vitakwenda kubadilisha maisha ya watu. Na siku zote wanasema mtawatambua kwa matunda yao. Huwezi kufuatwa kama una kitu, lakini kikubwa zaidi tunahitaji maisha ya watu yaweze kubadilika. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana waandishi wa habari. Kama mnavyonijua, mimi naweza nikawaita afu nikaongea dakika 10 tu tukawa tumemaliza. Kwa hiyo mimi yangu yameisha. Mungu awabariki sana. Kama kuna swali lolote basi mnaweza mkaniuliza. Karibuni.